Mwambie Baba wa mbinguni, mwambie tu Baba wa mbinguni, inakupasa ushukuru leo.
Nishukuru.
Kama si yeye Bwana,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Mwambie tena, Baba yangu wa mbinguni,
Yangu wa mbinguni, Pasa nishukuru.
imenipasa nikushukuru. Kama si mkono wako Yesu, kama si mkono wako Yesu,
nisingelipata wokovu.
Baba yangu wa mbinguni,
Wa mbinguni,
inanipasa nikushukuru leo.
Nishukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Paza sauti yako kanisa zima, paza sauti zako, paza sauti yako, mwambie Yesu
Yangu Pasa nishukuru.
kwa sauti ya ushindi kabisa.
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Baba yangu wa mbinguni,
Wa mbinguni, pasa nishukuru.
eh, isingelikuwa ni wewe,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
nisingepata wokovu. Baba yangu wa mbinguni,
Yangu wa mbinguni, pasa nishukuru.
yanipasa nishukuru.
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa ni wewe, isingelikuwa ni wewe, isingelikuwa ni wewe, isingelikuwa ni wewe, isingelikuwa ni wewe,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
isingelikuwa ni wewe, kama sio wewe Bwana, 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 kama si mkono wako, kama si mkono wako, kama si mkono wako, wewe Yesu, kama sio wewe Yesu, kama sio wewe Yesu.
Nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Hey! Unaweza ukaendelea tu kumtukuza Bwana. Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu. Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu. Kwa kweli Bwana, kweli Bwana, kwa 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 kweli Bwana,
Mbele za Bwana tumshukuru Mungu aliyetujalia kuipata siku ya leo tena. Tunapokwenda kuhitimisha siku yetu ya tano, mwambie Mungu asante. Kila mmoja, kila mahali, inua sauti ya shukurani mbele za Bwana. Sauti ya shukurani, sauti ya shukurani, sauti ya shukurani. Kila mmoja, kila mahali, mshukuru Mungu aliyetujalia kuzipata siku hizi tano kwa neema yake, tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo ni siku ya Ijumaa. Inua sauti ya shukurani mbele za Bwana. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Sauti ya shukurani mbele za Bwana. Ndiyo Baba, tunakushukuru vile Mungu umetuonekania kwa wiki nzima hii. Tangu Jumatatu tulipoanza mahali hapa, tumeuona wema wako e Bwana, tumeziona nguvu zako e Bwana, tumeuona uweza wako e Bwana, tumeziona fadhili zako e Bwana. Baba, hatuwezi kunyamaza mbele za uso wako. Tunakurudishia Mungu wetu sifa zote, heshima, utukufu na shukrani. Hatuwezi kunyamaza mbele za uso wako Jehova, hatuwezi kunyamaza mbele za uso wako Yawe. Tunakurudishia Mungu wetu sifa zote, heshima, utukufu na shukrani. Pokea e Bwana enzini pako, pokea e Bwana kitini pako, pokea kwa maana umestahili Jehova. Hatugusi hata chembe ya heshima yako, hatugusi hata chembe ya utukufu wako, hatugusi hata chembe ya sifa zako. Tunarudisha enzini pako e Bwana, tunarudisha madhabahuni pako e Bwana. Mungu wetu umestahili. Pokea e Bwana, pokea e Bwana. Sifa zote ni za kwako, heshima yote ni ya kwako, utukufu wote ni wa kwako, na shukrani zote ni za kwako Jehova. Pokea kitini pako e Bwana, pokea enzini pako. Asante vile Bwana umeponya, asante vile Bwana umeokoa, asante vile Bwana umekomboa, asante vile Bwana umeweka huru, asante vile Bwana umefungua, asante vile Bwana umehuisha, asante vile Bwana umebariki, asante vile Bwana umefufua, asante vile Bwana umeinua. Pokea sifa Mungu wetu jioni ya leo, pokea heshima Mungu wetu jioni ya leo, pokea utukufu Mungu wetu jioni ya leo. Peke yako Bwana umestahili, peke yako Bwana umestahili, peke yako Bwana umestahili, peke yako Bwana umestahili Mfalme. Pokea kitini pako, pokea enzini pako Jehova. Peke yako Mungu wetu umestahili. Tunashuka na kupungua kwenye hii madhabahu ili wewe uzidi na kuongezeka na kutukuzwa mahali hapa tena. Tunashuka na kupungua kwenye hii madhabahu ili wewe uzidi na kuongezeka kwenye hii madhabahu, utukuzwe peke yako Jehova. Tunapomaliza ratiba yetu ya siku ya leo tena, kwako Mungu iwe sifa, heshima na utukufu tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Mungu anataka kumtandika Farao, watoe sadaka. Mapigo 9 ya kutosha kumfanya Farao awaachie Israeli watoke. Mapigo 9 hayakutosha. Pigo la 10 lilibeba sadaka. Mapigo 9 hayakuwa na gharama kwa Israeli. Mapigo 9 hayakuwa na sadaka. Pigo la 10 lilikuwa na sadaka. Mwana kondoo, mwana mbuzi, damu ilimwagika. Mungu alipita kwenye sadaka. Anasema nikiona hiyo damu sitaharibu kwenu, nitaharibu kwa wale. Maana yake damu inasimama kwa niaba ya sadaka. Kwa nini leo hatuchinji wanyama? Tuna damu ya Yesu Kristo. Tukitoa sadaka tunajiunganisha kwenye damu ya Yesu. Kwa hiyo Mungu alihukumu miungu ya Kimisri, nilikupa mistari jana. Tunahitaji pia Mungu aihukumu miungu ya watesi wetu leo. Mungu apeleke hukumu kwa miungu ya maadui zetu leo. Huko hapa hauna bahasha, kama hauna bahasha kwa sadaka ya leo. Sisi tuliokuwepo jana tulipokea bahasha. Inua mkono wako juu kama bahasha hauna mahali ulipo. Okay, naziomba ambazo zipo mtu wa Mungu tuliziombea jana. Tumekuwa nalo kwa juma lote hili, linasema kuvunja nira za uovu. Kuvunja nira za uovu. Kuvunja nira za uovu. Siku hizi 5 hazijatosha kumaliza, lakini uendelee kujifunza taratibu na Roho Mtakatifu akusaidia, angalau umepata mwanga kidogo kwamba kuna nira za uovu kwenye malango ya kifamilia, kule tulikotoka, kule tulikozaliwa kuna nira za uovu. Lakini pia kuna nira za uovu zinazoinuka njiani. Kuna nira za uovu zinazoinuka njiani. Biblia inasema njiani kuna vitisho, kuna vinavyoogopesha.
Paulo mtume anasema tukiangusha kila kilichoinuka, kuna vinavyoinuka njiani. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 mstari wa 5, kuna vinavyotisha njiani. Hebu tuchukulie kidogo huo mstari, kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 mstari ule wa 10 na mstari wa 5. Mhubiri 12 mstari wa 5, kile kipengele cha kwanza. Naam, Mhubiri 12:5. Naam, wataogopa kilichoinuka na vitisho vitakuwepo njiani. Njiani kuna vitisho, njiani kuna vinavyoogopesha. Paulo mtume akiwaandikia Wakorinto kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 ule mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Wakorinto wa pili 10:5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Lile neno elimu ya Mungu, unaweza kuweka kusudi la Mungu, unaweza kuweka mapenzi ya Mungu, unaweza kuweka mpango wa Mungu. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na kusudi la Mungu, kinyume na mpango wa Mungu kwenye maisha ya kwetu. Kwa hiyo kuna vita pia ya njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ujizoeshe mtumishi wa Mungu kujikagua na kujichunguza. Nimefurahi sana hili somo limeeleweka, kwa sababu kuna baadhi ya watu nimekutana nao, nimeongea nao, wanasema mtumishi wa Mungu umenifungua macho. Nilikuwa sifahamu haya mambo. Leo umenifungua macho. Kwa nitaendelea kuomba na kujinasua na watoto wangu. Nikamwambia hongera sana. Hongera sana. Ni muhimu sana. Wewe omba tu, Mungu ninasue na maroho ya kifamilia. Iwe ninayajua au siyajui, ninasue nayo. Vilifanyika gizani mahali pasiri, wewe hukuviona, hukuwepo, vinaweza kuleta madhara kwako. Na ndio maana mtunga Zaburi kwenye Zaburi ya 19 ule mstari wa 12 anasemaje pale? Unitakase na mambo ya siri. Lakini anaanza kwa kusema ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Alafu anasema unitakase na mambo ya siri. Neno kutakaswa maana yake kutengwa. Kutengwa, uniweke mbali na mambo hayo, mambo ya siri yaliyo ya giza, mambo ya siri yanayotesa wengine, Mungu unitenge nayo mbali. Zaburi ya 19 mstari wa 12, unitakase na mambo ya siri. Inawezekana napigwa na vitu nisivyovijua, vitu vya sirini. Mungu unitoe, Mungu unitakase. Bwana Yesu apewe sifa. Adui anawinda nafsi yako ili aitese nafsi yako. Maagano ya kifamilia huwa yanapitia kwenye damu, alafu ndio yanakamata nafsi. Lakini maagano ya mavita ya njiani, vifungo vya kifamilia vinabebwa kwenye damu alafu vinakamata nafsi. Vifungo vya kifamilia vinabebwa kwenye damu vinakamata nafsi kwetu, alafu wanakamata nafsi. Vita vya njiani wanawinda moja kwa moja nafsi yako. Adui anaifuatia nafsi yako. Adui anaiwinda nafsi yako, anaitafuta nafsi yako. Akishaikamata nafsi yako, anaipofusha macho isione. Isione. Angalia kitabu cha Zaburi ya 142, samahani 143 mstari wa 3. Zaburi ya 143 mstari wa 3, mstari wa 3. Zaburi ya 143 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: maana adui ameifuatia nafsi yangu. Angalia vizuri. Ameifuatia nafsi yangu. Tafsiri nyingine, ameikamata nafsi yangu. Kilichofuata, ameutupa chini uzima wangu. Ameutupa chini uzima wangu. Kilichofuata, amenikalisha mahali penye giza, penye giza, kama watu waliokufa zamani. Nataka uone huo mstari. Adui anawinda nafsi yako, akishaikamata nafsi yako anaipofusha macho, unakaa gizani. Unakaa gizani. Maisha hayaeleweki tena. Lolote na liwe. Kwa nini anawinda nafsi? Kwa sababu huku kwenye nafsi, yani huku ndani yako huku kuna roho, alafu kuna nafsi yako wewe. Mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Kazi ya roho huku ndani kupokea vya kimungu kutoka katika roho wa Mungu au kutoka kwa roho wa Mungu.
Huyo Roho wa Mungu hawezi kuvileta hivyo vya kimungu moja kwa moja kwenye mwili. Lazima vipitie kwenye nafsi, vipokelewe kwenye nafsi. Ndio maana kuna mstari kwenye Biblia anasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndani ndiko kunakotoka chemchemi za uzima. Vya kimungu vinakaa ndani, vinapokelewa na Roho wa Bwana. Roho wako anapokea, roho yako inapokea, inaingiza kwenye moyo wako huko ndani, kwenye nafsi. Kuna vitu unavyo ndani yako, viwe vibaya au vizuri, viko huko ndani, vimehifadhiwa ndani yako. Sasa havijatunzwa tu kwenye moyo kama moyo, ule moyo ambao unaona unaweza kufanyiwa upasuaji, ule moyo ukiufanyia upasuaji useme uchungulie ndani hautaona kitu, lakini vinatunzwa kwenye kitu kinachoitwa nafsi. Kwa hiyo nafsi nayo ni ya kiroho, inahifadhi vitu, ndio unaweza ukaona. Kwa mfano hapa unaniangalia mimi, lakini pia unaweza kuona kitu katika ulimwengu wa roho huku ndani. Hapo umekaa hapa, lakini unaweza kuiona nyumba yako jinsi ilivyo na haipo hapa. Unajua sura ya mwanao inafananaje na hayuko hapa. Unajua sura ya mumeo, sura ya mkeo na hayuko. Unamuonaje? Wengine wanasema kabebwa kwenye kumbukumbu ya akili. Mungu anasema akili za mwanadamu zinakaa kwenye moyo. Darasani tunafundishwa zinakaa kichwani. Anaposema zinakaa kwenye moyo, kwenye nafsi yako, na huko ndio kwenye maamuzi, nikibebe hiki au nisikibebe, niende nacho au nisiende nacho. Shetani huwa anapiga huko ndani. Ndio maana Biblia inazungumza mahali fulani, mtu aonavyo nafsini mwake. Kumbe kwenye nafsi tunaona kuna macho. Kuna macho kwenye nafsi. Lakini ukiufungua moyo wako hapo aufanyie upasuaji, tuombe daktari tuonyeshe macho ya moyo, hawezi kuona. Ukaona huko ndani ulichokibeba, unaweza kuona. Kuna vitu wewe unaviona mimi sivioni, unaviona wewe ndani ya nafsi yako, na kuna vitu mimi naviona ndani ya nafsi yangu wewe huvioni. Sasa shetani huwa anawinda nafsi ambayo imebeba vya kimungu. Kuna watu hapa mnaona vitu vikubwa mmevibeba huko ndani. Kuna maisha mnaishi na wewe mwenyewe kabla hujaambiwa na mtumishi mwenyewe unajua kabisa maisha haya ninayoishi sio ya kwangu. Huku ndani unashuhudiwa maisha haya sio ya kwangu, sio viwango vyangu, mimi sio wa hali hii, mimi sio wa mapito haya, mimi sio wa mateso haya. Huku ndani mwenyewe tukikaa unajitambua hivyo, mimi hata kama nimekaa kwenye haya maisha kwa miaka, lakini mimi sio wa hapa. Mimi sio wa hapa. Kwa sababu gani? Kuna picha unaiona iko ndani. Mungu amekuwekea picha ndani. Kuna kitu nakiona ndani. Mtu aonavyo nafsini mwake. Shetani anapofusha nafsi. Akikuvuruga tu huku ndani, mwili unaenda tu. Mwili haunaga maamuzi yake yenyewe. Mwili unapangiwa na nafsi. Nafsi ikiponywa, angalia mwili wako upo kanisani, hata kama haukutaka kuja umekuja. Lakini mwili huo huo ambao upo kanisani, baadaye unaweza ukaupeleka. Nafsi inaweza kusema sasa tumetoka kanisani, twende mahali fulani pa uhalifu au pa uharibifu, na mwili ukaenda. Kinachoamuliwa na nafsi, mwili unasema ndio. Kwa hiyo nafsi ikikamatwa na roho vizuri, hasa roho wa Mungu akamate nafsi yako vizuri, inabeba vya kimungu, unaona vya kimungu. Lakini ikikamatwa na ibilisi, utaona vya adui tu, utaona vya ushirikina tu. Mapepo ya utambuzi kwa waganga wa kienyeji yanakamata nafsi, yanafungua macho. Unaingia tu kwa mganga huko pale mlangoni, anakuambia, anaweza kukwambia mpaka nguo ya ndani uliyovaa ina rangi gani. Mpaka unasema wewe baba umenionaje? Kumbe pepo la utambuzi limekaa huko ndani, limekamata nafsi. Niliwasimuliaga sijui ni hapa sijui ni mahali pengine, shemeji yetu. Ulimwengu, ndio maana nazungumza hivi, ulimwengu usiishi hivi hivi tu. Tembea na roho wa Mungu na nguvu za Mungu. Makao ya kwanza ya mapepo na majini ni chini ya bahari. Chini ya bahari. Ndio maana watu ambao wana elimu na bahari wanafanikiwa kwenye bahari. Kiti cha enzi. Alimwona shetani ameteremka, amekaa juu ya mchanga wa bahari, sio kwenye pwani, juu ya mchanga wa bahari, chini kabisa kule kuna mchanga na kuna majabali makubwa, kuna kiti cha enzi cha shetani. Baada ya kuporomoka kule. Ndio maana baharini kuna maluelue mengi sana. Wachaga na ujanja wao wote kutafuta pesa, sijawahi kuona MV Masawe. Sijawahi kuona. Na ujanja wao wote kutafuta pesa Wachaga, sijawahi kuona MV Masawe.
Sijawahi kuona. Labda ndio itaanza mwaka huu baada ya kufunguliwa hapa. Sasa ndio nivumilie, ndio nafundisha hivyo. Ukisubiria nianze notes baadaye utajua imekula kwako kimungu. Kila ukiamka usione sanda, usione majeneza, usione makaburi, usione mauti, usione ajali, usione kukataliwa, usione kushindwa. Ona kibali cha Bwana. Ona kustawi, ona afya, ona uzima. Unavionea wapi? Ndani. Mazingira ya nje yanasemaje? Hakuna kazi, hakuna afya, hakuna uzima. Lakini ndani Mungu yupo, nafsi imepona, imebeba vya kimungu. Unaona utajiri mkubwa ndani yako. Nisaidie kumuuliza uliyekaa naye, mwenzangu, unaona nini ndani yako? Bwana Yesu apewe sifa. Usione mauti. Hata kama umeambiwa unakufa mwaka huu, hautakufa mwaka huu. Amini neno la Bwana, neno la madhabahuni. Wewe sio wa kuolewa, waambie haya, lakini muda utafika nitaolewa. Sio wa kuoa, waambie sawa, nimewasikia, muda utafika nitaoa. Sio wa kusoma, nitasoma mpaka vyuo vikuu vya Ulaya na Marekani. Yaani unachokiona ndani. Nimekaa hapa Morogoro, mimi huku ndani najiona ni mhubiri wa kimataifa, nitazunguka dunia nzima. Iwe nitahubiri Kiarabu, Kiingereza au Kiswahili, atajua Mungu, lakini nitazunguka duniani. Nakwambia ukweli. Siku zinakuja, mtasikia tu kwamba mzee Mshukuru waambie waombe UK. Mfike taishia Bungo. Wapi wewe? Wapi? Huku ndani naona vitu vikubwa. Mgeukie jirani muulize unaona nini? Angalia kitabu cha Isaya mlango wa 42. Watu waliokamatwa, waliofungwa magerezani, wanakaa kama watumwa, nafsi zimekamatwa. Kitabu cha Isaya mlango wa 42. Maroho ya nyumbani na maroho ya njiani yanawinda nafsi yako, wanakamata nafsi, wanakuweka kwenye magereza yao. Kitabu cha Isaya mlango wa 42 ule mstari wa 22, na mtu mmoja aseme amina. Anasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Watu hawa walioibiwa au wameibiwa, tafsiri kubwa tu iko hapo. Wao wenyewe wameibwa, lakini pia na walichokuwa nacho kimeibiwa, kimenyang'anywa na adui. Kuna kitu Mungu aliweka ndani yako leo hakipo. Dada mmoja ameniambia, mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi na nilikuwa nafundisha, nilikuwa nina muombaji mzuri, ile nguvu yote imeondoka. Akamwambia, dada, wewe ni shetani, wewe ni askari mpiganaji. Kama ulikuwa unafundisha, ulikuwa unaomba, ulikuwa unafunga, leo umenyang'anywa, virudi tena kwa jina la Yesu. Shetani huwa anaiba ulicho nacho, ananyang'anya ulicho nacho, anaiba ulicho nacho. Wewe una nguvu, wewe ni hodari, anakuonyesha udhaifu. Wewe ni duni tu, huwezi kufika popote. Wewe ni duni tu, huwezi kufika popote. Lakini kumbe wewe sio duni. Biblia inasema anayejiona kwamba ni dhaifu na aseme mimi ni hodari. Ulipo na udhaifu ndipo ulipo na nguvu. Sema amina. Napambana hapa na nafsi yako ianze kuona vizuri, ianze kuona vema. Kuna vitu unavyo ndani, wengine vilishafukiwa na adui, vichimbuliwe jioni ya leo. Chochote cha baraka ambacho Mungu alikiweka ndani yako na shetani akakiiba, shetani akakiondoa, kirudi tena ndani yako jioni ya leo. Maadam bado unaishi, haujafika mwisho wa maisha yako. Baba, kwa umri ulionao hapo sio mwisho wa maisha yako. Mama, kwa umri wako ulionao sio mwisho wa maisha yako. Bado hujafika mwisho, safari bado inaendelea. Ndio maana Mungu bado amekuacha. Niliwaambia watu hata kama huko duniani una miaka 100 bado unapumua, unaweza usifanye kazi za nguvu, lakini Mungu amekuacha. Kumbe neno lako tu linaweza kumsaidia mtu akapata maarifa. Ndio kazi Mungu amekuachia hiyo. Huyu bado, huyu mzee akae kae bado hawezi kukimbia huko na huko, lakini akitoa neno anawasaidia vijana pale wanaenda ng'ambo. Hakuna anaishi kwa bahati mbaya au kwa hasara au kwa kupoteza muda, hayupo. Shetani anawinda nafsi. Na pambana leo tarehe 6 hii Kusaidia mtu wa Mungu uone vyema. Methali 23:7, mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini ndani yako? Shetani anawinda nafsi, akishaiwinda nafsi anaondoa uzima. Uzima unaanzia ndani. Ndani ukiona ugonjwa, nje utakuja ugonjwa. Ndani ukiona afya, nje itakuja afya. Ndani ukiona mauti, hiyo mauti itazaliwa nje. Ndani ukiona uzima, hakuna mauti, huo uzima utakuja mpaka nje. Shetani anataka kupofushe macho usione vya kimungu, kama kuona uone vya uharibifu tu. Kuanzia jioni ya leo pokea kuona vile Mungu anavyotaka uone katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Nimesema mtu mmoja aseme amina. Na ukishaviona ulivyobebeshwa na Mungu ndani yako, Mungu akupe nguvu ya kuvizaa, kwa sababu unaweza ukaviona alafu usiwe na nguvu ya kuvizaa. Ndio pale watu wanaongeaga. Dr. Kimaro wa kule Kijitonyama alikuwa anasema kwamba ukienda makaburini, yani watu wamelala na ndoto kubwa, maono makubwa ambayo hawakufikia kwenye hatima ya kuyazaa. Shetani amewafupishia maisha yao katikati, njiani tu kaondoa uhai wao. Na ndio maana lazima tuvikatae vifo vya kipepo, vifo visio rasmi. Usife kabla ya wakati wa Bwana. Sema amina. Kuna vifo vya kipepo lazima tuvikatae. Aliongea Dr. Kimaro mchungaji, sema ukienda makaburini, CV ambazo zimelala pale acha. Elimu iliyolala hapo acha. Yani uwezo uliolala hapo acha. Nao watu ni hila tu za adui, wengine wamekatishiwa njiani. Wamekatishiwa tu maisha yao njiani. Ilibidi wafike pale wasaidie wengi. Shetani amewakata njiani. Tulikuwa tunatafakari kidogo ofisini hapa na mchungaji na Dr. Muta habari ya tukio la jana, sio ni juzi, la yule dereva wa lori aliyemuua mwenzie kizembe tu. Unafikiri ni akili ya kawaida ile? Ni mipango ya kuzimu. Dereva wa lori anaenda, mwenye basi la Mteye ana overtake, alikuwa hajaangalia vizuri, kumbe kuna gari ndogo inakuja mbele, kona nimekosea, arudi kwenye site yake, bahati mbaya kidogo tu kamgusa wa lori. Hakuna ajali iliyotokea kusema kama kapindua lori au kaua mtu, Kamgusa wa lori kidogo, kama kumia ingeumia hiyo basi, kaigusa lori huko nyuma. Lakini huyo dereva wa lori na roho aliyoshuka nayo, kachukua sio mtaimbo huo mchuma, kamtwika nalo mwenzie kichwani, pu, anakufa kwenye mtandao kama degedege hivi, kukua degedege. Tunaangalia hivi kwenye mtandao, wameona nao. Haya, huyu umemuua hapo, unaenda kufia jela miaka 30 na umri wako. Shetani anapiga makofi. Vitu vya kijinga kijinga tu vinachukua uhai wa watu. Kijinga kijinga tu. Mtu ambaye ameaga nyumbani asubuhi anaenda kazini, kawasha basi anasafisha na abiria. Kosa hilo dogo tu, uhai wa mtu unaondoka. Yule mzee anakufa mpaka anatia huruma kama kuku kwa degedege hivi. Anakata roho. Hizo ni kazi za kipepo za kuzimu. Vifo wewe na mimi huwezi kuniambia ni Mungu amepanga. Hakuna. Vifo vya kipepo. Mungu gani anapanga vifo vya namna hiyo? Hakuna. Vifo vya kipepo lazima tuvikatae. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mkono wako kulia juu, sema sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kwa mara ya pili, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kwa mara ya tatu, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kwa mara ya nne, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kwa mara ya tano, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kwa mara ya sita, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kwa namba 7 ya ukamilifu, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Wanaopokea wapige makofi kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mabibi na mabwana, shetani anawinda nafsi yako. Maroho ya kifamilia haya yanawinda nafsi yako, yakamate nafsi yako, yatese nafsi yako. Tunga Zaburi anasema adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Maana usaulike hapo. Watu waliokufa zamani wanasaulika, usaulike hapo. Nafsi imeminywa mahali.
Upo gizani, huoni chochote. Siku ziende tu, lakini hakuna unachokiona. Mungu akufungue macho yako ya ndani jioni ya leo. Na Mungu akurudishie kila mbaraka wako ndani yako urudi jioni ya leo. Baraka haianzii nje, baraka inaanzia ndani. Pokea baraka ndani yako jioni ya leo. Nimesema baraka haianzii nje, baraka inaanzia ndani. Pokea baraka wako jioni ya leo. Ndoa haianzii nje, ndoa inaanzia ndani. Pokea baraka ya ndoa yako jioni ya leo. Ajira haianzii nje, ajira inaanzia ndani. Pokea baraka wa ajira yako jioni ya leo. Biashara haianzii nje, biashara inaanzia ndani. Pokea baraka wa biashara yako jioni ya leo. Elimu haianzii nje, elimu inaanzia ndani. Pokea baraka wa elimu yako jioni ya leo. Maisha yako Mungu ayahuishe, Mungu ayainue. Macho yako ya ndani yapate kuona kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha ya kwako. Wanaopokea wangeinua mikono yao miwili juu, wapige makofi mazuri kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Alafu mtie moyo mtu mmoja uliyekaa naye, mwambie macho yako yaone. Amgeukie na wa pili, mwambie tena macho yako yaone. Macho yako yaone, macho yako yaone, macho yako yatiwe nuru, macho yako yaone, macho yako ya ndani yaone, kama ambavyo macho yako ya nje yanaona, na macho yako ya ndani yaone. Yaone utajiri mkubwa ambao Bwana ameweka ndani yako, yaone baraka kubwa ambazo Bwana ameziweka ndani yako. Macho yako ya ndani yaone afya, macho yako ya ndani yaone kibali, macho yako ya ndani yaone utajiri, macho yako ya ndani yaone uzima, macho yako ya ndani yaone kuinuliwa, macho yako ya ndani yaone kufanikiwa, macho yako ya ndani yaone ule utajiri mkubwa ambao Bwana ameweka ndani yako. Na ukishaona, pokea nguvu ya kuzaa kile ambacho amekibeba ndani yako. Wanaopokea waseme amina. Kuna watu mmeketi mahali hapa, mmebeba vitu vikubwa ndani yenu, lakini mmekosa nguvu ya kuzaa. Pokea nguvu ya kuzaa. Unaweza ukabeba vitu vikubwa ndani lakini ukakosa nguvu ya kuzaa. Tunafundishwa hivyo kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Angalia mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Wafalme wa Pili. My Lord, my God. Wafalme wa Pili mlango wa 19 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 ni habari za Senakeribu akiwa amepeleka waraka wa vitisho na matusi kwa taifa la Mungu Israeli, na wakati huo yuko pale na tawala mfalme Hezekia. Angalia kitabu hicho cha Wafalme wa Pili mlango wa 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakim aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamevikwa nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Angalia mstari ule wa 3. Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Angalia vizuri, watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwazaa haipo. Tuna Mungu mwenye uweza wote, tuna Mungu wa nguvu zote, lakini adui ameinuka hapa, ameleta dhiki, ameleta aibu, ameleta matukano. Tunajiona tumekuwa duni mbele ya malango ya watesi wetu na maadui zetu. Nafsi zetu zimeminywa, hatuoni tena ukuu wa Mungu, hatuoni tena uwezo wa Mungu. Tuna shuhuda za mababa zetu ya kwamba Mungu aliwatetea, Mungu aliwapigania tangu akiwa Misri, Mungu aliwatoa kwa mkono wenye nguvu na kwa mkono hodari. Lakini leo nafsi zimeminywa, hatuoni tena uwezo wa Mungu. Ni siku ya dhiki, ni siku ya aibu, ni siku ya matukano. Tuna watoto tumewabeba, shuhuda tunazo, lakini hatuwezi kusukuma vikazaliwa. Unaweza ukabeba kitu ndani yako usiwe na nguvu ya kuzaa. Anazungumza hapa Hezekia. Mungu akupe neema ya kuzaa ulichokibeba. Kuna watu ambao Mungu amewabebesha mimba ndani yenu. Mnisamee wa baba, lakini ni mimba ya baraka, sio mimba ya kuzaa watoto wa kimwili. Ni mimba ya baraka umeibeba ndani yako. Unaona kabisa Mungu ameweka wazo ndani yako kufungua kampuni, alafu unajiangalia unasema ni mimi kweli? Ah, labda mtu mwingine. Na unatafuta mtu mwingine labda ndio umpe hiyo idea, umpe hilo wazo. Lakini Mungu anasema ndio wewe nimeweka hilo wazo ndani hiyo kampuni, ndio wewe mmiliki wa hiyo biashara, ndio wewe wa kujenga hilo gorofa, Ndio wewe kumiliki hayo magari, ndio wewe kumiliki hiyo kazi, ndio wewe. Kuna vitu viko ndani unaweza usijiamini navyo. Kwa mfano mimi ungeniambia miaka ile kwa sauti ya nje kwamba nitakuja kuwa mhubiri mkubwa leo, nisingeelewa. Lakini Mungu alikuwa ananisemesha ndani. Leo unalala majalalani, leo hauna chakula, hauna nguo za kuvaa, lakini angalia picha iliyokuwekea ndani yako. Ndani yangu najiona mimi ni mhubiri mkubwa, nimevaa suti, nimeshika Biblia na microphone na mhubiri Yesu aliye hai. Picha ya ndani ikawa inanihimiza, nikawa nadharau picha ya nje. Nasema kama leo nina ukata, nina ufukara, huu ukata ni wa muda mfupi tu, huu ufukara ni wa muda mfupi tu, utapita. Picha ya ndani itazaliwa na itadumu milele. Kile ambacho Bwana amekiweka ndani yako kitazaliwa, na kikishazaliwa kitadumu milele. Ninaongea na mtu mmoja kwenye ibada hii, kuna vitu Mungu amekuwekea ndani yako, vilivyoko ndani yako vitazaliwa, na vikishazaliwa na Mungu hakuna wa kuviua tena. Mabibi na mabwana, Mungu akiwa upande wetu hakuna mwingine aliye juu yetu. Natamani kila mmoja unapotembea ndani ya mwezi huu wa 9, tembea ukiwa na nguvu ya kuzaa baraka ambazo Bwana ameziweka ndani yako. Hauna kazi kwa nje, lakini ndani unajiona kabisa mimi natakiwa kuwa na kazi. Pokea hiyo kazi katika jina la Yesu. Hauna biashara kwa nje, lakini ndani unajiona ni mfanyabiashara mkubwa. Mungu akupe mpenyo uanze hiyo biashara katika jina la Yesu. Hauna ndoa kwa nje, lakini ndani unajiona wewe ni mke wa mtu, ni mume wa mtu. Oh, hiyo ndoa izaliwe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Upo kwenye ndoa na hauna watoto, ni mwaka wa 5, mwaka wa 6, lakini ndani unajiona wewe ni mama wa watoto wengi, ni baba wa watoto wengi. Mungu akupe neema ya kuzaa hao watoto kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kama mtumishi wa Mungu mahali hapa, kila baraka uliyoibeba ndani yako na macho yako ya ndani yanaiona, izaliwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimesema izaliwe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nimesema izaliwe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama malango ya kwenu yanazuia, itazaliwa kwa jina la Yesu. Hata kama mababu na mababu wanazuia, itazaliwa kwa jina la Yesu. Hata kama uliozaliwa nao wanazuia, nimesema itazaliwa kwa jina la Yesu. Hata kama kule ulikoolewa wanazuia, itazaliwa kwa jina la Yesu. Hata kama kule ulikooa wanazuia, itazaliwa kwa jina la Yesu. Hata kama pale mtaani unapoishi wanazuia, pokea nguvu ya kuzaa ulichobeba ndani yako kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wanaopokea uweza huu na nguvu hii kwa imani, wangeinua mikono yao miwili juu, wapige makofi mazuri kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Piga sema haleluya. Geukia jirani, mwangalie machoni, mwangalie vizuri kwenye macho yake, mkazie macho, mwambie nitazame vizuri. Mimi sio mtu wa kawaida, nimebeba vitu vikubwa ndani yangu, sintakufa mpaka vyote vimezaliwa. Mwambie tena, hajakusikia, mwambie nitazame vizuri, mimi sio mtu wa kawaida, nimebeba vitu vikubwa ndani yangu, na kabla sijakufa, kabla sijaondoka duniani, vyote vya baraka ambavyo nimevibeba vitazaliwa. Wanaopokea waseme amina. Wanaopokea waseme amina. Nimeyaona majeshi ya adui zako yameinuka mashariki na magharibi, kusini, kaskazini, kukuzuia usizae. Pokea nguvu ya kuzaa kutoka madhabahuni jioni ya leo. Hiyo ndoa inazaliwa kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa inazaliwa kwa jina la Yesu. Hiyo kazi inazaliwa kwa jina la Yesu. Hiyo biashara inazaliwa kwa jina la Yesu. Nimesema hiyo afya inazaliwa kwa jina la Yesu. Nimesema hiyo fedha inazaliwa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wanaopokea unabii huu wangeongeza makofi mazuri kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ay, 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 ay. Najisikia furaha ndani ya moyo wangu kwa sababu majira kama haya mwakani hautakuwa na viwango ulivyo navyo jioni ya leo. Hautakuwa na hali ulionayo jioni ya leo. Kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna mahali Mungu anakusogeza. Mungu hakunileta hapa kwa bahati mbaya, amenileta hapa kwa kusudi lake. Nafsi yako hata kama ilikandamizwa shimoni inachomolewa jioni ya leo. Unaanza kuona vile ambavyo Mungu anataka Uone. Kuanzia jioni hii utaanza kuona vile ambavyo Mungu anataka uone. Wanaoroga acha waroge, lakini hawatakuweza. Wanaokuendea kwa waganga wa kienyeji acha waende, lakini hawatakuweza, kwa sababu una Mungu aliye hai katika maisha yako. Maroho yote ya uharibifu yaliyotoka nyumbani kwenu na yaliyokuinukia njiani yanapigwa jioni ya leo. Hakuna yeyote atakayesimama kuizuia hatima yako. Kama kuna mtu anayepokea unabii huu, ungeongeza hayo makofi kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Piga sema haleluya. Mwambie jirani, mbele yangu kuna nyuma yangu kuna Alfa, kuna mwanzilishi wa kazi, na mbele yangu kuna Omega, kuna mkamilishaji wa kazi. Mwambie kuanzia leo kila kazi njema nitakayoianza haitafia njiani, haitaishia njiani. Aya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 . Jisemee tena, nyuma yangu kuna Alfa na mbele yangu kuna Omega. Kuna mwanzilishi wa kazi, kuna mkamilishaji wa kazi. Kuanzia leo kila kazi njema nitakayoianza haitaishia njiani, haitafia jangwani, itakamilika, itakamilika. Miradi yangu itakamilika, kazi zangu zitakamilika, biashara zangu zitakamilika, elimu yangu na elimu ya watoto wangu itakamilika. Ongeza makofi kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ay, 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 ay. Mabibi na mabwana, watu wa Bungo Morogoro, jipe moyo mkuu, bado Mungu anaweza. Hebu sema bado naamini. Rudia tena, bado naamini. Sema tena, bado naamini. Sema tena, bado naamini. Sikiliza, hata kama unaona bado hujajibiwa maombi yako, kiri namna hiyo, bado naamini. Sema tena, bado naamini. Piga makofi kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wangu, tunakwambia unaweza. Rapa sikamayanta. Wanaosema hautafika popote ni wengi, lakini mimi na Mungu wangu tunakwambia utafika kwenye hatima yako, kule Mungu amekusudia ufike. Sema amina. Sijajua wamevunjwa moyo na nani. Wengine wamevunjwa moyo na baba zao na mama zao. Hapa nimezaa hasara, hakuna kitu. Wengine na waume zao na wake zao, na najuta kuolewa na wewe, najuta kukuoa wewe. Wengine na walimu wao, yani hapa ni zero tu, mzazi wao kapata hasara. Wengine majirani, sijajua nani anayekuvunja moyo, lakini nipo kwenye madhabahu ya Jehova nakwambia utakwenda kufanikiwa. Sema amina. Sema tena amina. Hebu sema nakwenda kufanikiwa. Nafsi yangu inatoka gizani, nafsi yangu inatoka shimoni, nafsi yangu inatoka kwa wafu, nafsi yangu inatoka magerezani. Ninapata uhai tena, ninapata uzima tena, ninapata afya tena. Unisikilize mtu wa Mungu, hata kama kuna ugonjwa unatafuna mifupa yako na afya yako jioni ya leo, pokea uponyaji jioni ya leo, pokea uponyaji. Hivi ninavyoongea, hili ni neno la Bwana. Hata kama huo ugonjwa ulikuwa unakula mifupa yako, huo ugonjwa unyamaze kimya jioni ya leo. Nimesema huo ugonjwa unyamaze kimya jioni ya leo. Ulikuwa unatesa damu yako, unyamaze kimya jioni ya leo. Tuko mahali pa msalaba, vilivyokufa vinafufuliwa, vilivyoanguka vinainuka. Sema amina. Yako wapi makofi ya washindi Bungo Morogoro? Piga kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Piga. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Zaburi ya 68 mstari wa 20. Mungu kwetu sisi watu wa Bungo ni Mungu wa kuokoa, sio Mungu wa kutuangamiza, ni Mungu wa kuokoa.
Upo kwenye hatari ya kufa, okoka jioni ya leo. Salimika jioni ya leo. Hiyo biashara inakaribia kufa, isalimike jioni ya leo. Iokolewe na Bwana jioni ya leo. Hiyo ndoa inakaribia kufa, ipone jioni ya leo. Elimu ya watoto wako inakaribia kufa, ipone elimu ya watoto wako jioni ya leo. Uchumi wako unakaribia kufa, upone uchumi wako jioni ya leo. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Ukaongeza na Zaburi ya 42 mstari wa kwanza inasemaje? Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tena wakati gani? Kila mahali palipo na teso kwenye maisha ya kwako, pokea msaada wa Mungu jioni ya leo. Kila mmoja simama kwa miguu yako na iona nguvu ya Mungu mahali hapa tayari. Kila mahali palipo na teso, palipo na kilio kwenye maisha ya kwako, pokea msaada wa Mungu. Kila mahali unapotoa machozi ya uchungu, pokea msaada jioni ya leo. Pokea msaada jioni ya leo. Pokea msaada jioni ya leo. Mikono miwili inua juu, anza kumwambia Mungu nahitaji neema yako. Mwambie Mungu nahitaji. Omba tena neema ya Mungu siku ya mwisho tunapomaliza. Omba tena neema ya Mungu kila mmoja kila mahali, omba tena. Majumba, ni mmiliki wa mali, ni mmiliki wa fedha, lakini Mungu sina nguvu ya kuanza. Naomba mpenyo, naomba mpenyo. Kuna watu wanakwenda kupewa milango mikubwa hapa ya kuanza vile ambavyo wamebebeshwa ndani ya mioyo yao. Unakwenda kuanza, wengine ndani ya mwezi huu wa 9 kuna mambo yanakwenda kuanza kwao. Omba neema ya Mungu, omba neema ya Mungu. Malango ya kwenu hayatakuweza milele. Vita ya njiani haitakuweza milele. Mungu aliyemsaidia Isack Omary nikashinda vita ya malango, vita ya malango ya kwenu. Unashinda vita ya malango ya kwenu. Mungu aliyemsaidia Isack Omary nikaweza vita ya njiani, hata leo huduma imekuwa salama na maisha yangu yamekuwa salama. Anakusaidia na wewe jioni ya leo. Riba santa rabasika mayanta ripa papa kori abasika mayanta. Omba neema, omba neema, omba neema, omba neema, omba neema mtu wa Mungu, omba neema mtu wa Mungu. Riba baborianto robo saka mayanta. Omba neema, mwambie Mungu nisaidie. Napita kwenye ugonjwa, omba neema ya afya. Unapita kwenye hali ya ufukara na umasikini, omba neema ya utajiri itembee na wewe. Kuna milango Mungu ataifungua kwako na watu watashangaa. Unamtumikia na kumtumainia Mungu aliye hai. Kuna milango Mungu ataifungua kwako na watu watashangaa. Unamtumikia na kumtumainia Mungu aliye hai. Kuna milango itafunguliwa kwako na watu watashangaa. Omba neema ya kutoka. Tayari tumeyashinda hayo maroho. Sasa omba neema ya kutoka, omba neema ya kuendelea mbele, omba neema ya kuongezeka, omba neema, omba neema ya kuongezeka siku ya 5 leo. Omba neema ya kuongezeka mtu wa Mungu, usibaki mahali ulipo. Omba neema ya kuongezeka, pokea neema ya kuongezeka. Riba santa, ukazae kwenye biashara, ukazae kwenye ajira, ukazae kwenye uchumi, ukazae kwenye elimu, ukazae kwenye huduma, ukazae kwenye kila jambo jema unaloliendea. Pokea neema ya kwenda kuzaa. Kila mmoja omba neema ya Bwana. Sitaki uone mapepo tu kila siku. Leo muone Bwana ametamalaki kwenye maisha yako. Muone Bwana. Nafsi yako ipone, muone Bwana. Wapotezee wote wanaokuroga wasibebe nafsi yako. Muone Bwana ametamalaki kwenye nafsi yako. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Muone Bwana ametamalaki kwenye nafsi yako. Ribababo shantarababos. Nenda kwenye ile biashara, nenda kwenye ile ajira, nenda kwenye ile ofisi, nenda kwenye kile cheo, nenda kwenye ile ndoa, nenda kwenye ule uzao, nenda kwenye ile huduma, nenda kwenye ile afya. Muda ndio huu tayari. Pita kwenye hilo lango, pita, pita, wasikucheleweshe tena. Nenda kwenye hayo mashamba, nenda kwenye hiyo kampuni, nenda kwenye hiyo miradi, nenda kwenye hiyo elimu, nenda, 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 nenda kwenye hicho kiti, nenda, nenda kwenye hicho cheo, nenda. Muda umefika, nenda. Toka kwenye magonjwa, sio eneo lako. Toka kwenye maradhi, sio eneo lako. Toka mahali pa kurogwa rogwa, sio eneo lako. Toka mahali pa umasikini, sio eneo lako.
Toka kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti, sio eneo lako. Toka, nenda kwenye nchi ya walio hai. Nenda kwenye nchi ya walio hai. Nenda kwenye nchi ya walio hai. Nenda mtu wa Mungu, nenda. Miguu yako imefunguliwa tayari. Nenda mtu wa Mungu, pokea kuona unakoelekea. Pokea kuona unakoelekea, na uende na watu sahihi. Usiende na kina Yuda Iskariote, nenda na watu sahihi. Nenda na watu sahihi. Usiwabebe wakina Yuda kwenye boti yako. Nenda na watu sahihi. Kwenye behewa lako usiende na kina Yuda. Mungu akutenge nao mbali. Washangae tu umeshafanikiwa. Washangae tu upo kazini. Washangae tu umeshaanza biashara. Washangae tu umeshaoa. Washangae tu umeshaolewa. Washangae tu unaenda kuvuna. Hey! Washangae tu huduma imeanza kufanikiwa. Riba saka mayanta. Nenda mtu wa Mungu, nenda. Hiyo minyororo imekatika. Hizo kamba zimekatika. Nenda mtu wa Mungu. Hiyo minyororo imekatika. Hizo kamba zimekatika. Nenda mtu wa Mungu. Bwana amenituma kwa ajili yako. Bwana amenituma kwa ajili yako. Nikutangazie kwamba unatoka kwenye hilo gereza, unatoka. Hayo mapingu yameshakatika, yameshavunjwa. Hiyo milango ya chuma tayari imeshafunguka yenyewe. Nenda kwenye hatima yako mtu wa Mungu, nenda. Usife leo, bado hujafika mahali ambako Mungu anataka ufike. Nasimama kinyume na roho yoyote inayokung'ang'ania. Pigwa roho zozote za uharibifu ambazo zinakung'ang'ania kwenye hayo mashimo, kwenye hayo magereza, pigwa kwa jina la Yesu. Huyu lazima mumwachie. Bwana amemuita aende kwenye ndoa. Bwana amemuita aende kwenye biashara. Bwana amemuita aende kwenye ile kazi. Bwana amemuita. Bwana amemuita. Kila roho inayokushikilia, kila roho inayokuzuia usitoke kwenye hilo shimo, kwenye hilo kaburi, kwenye hizo sanda, kwenye hilo jeneza, kwenye hayo mapango, kwenye hayo majabali, kila roho inayokuzuia usitoke, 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 pigwa kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pigwa na radi ya Bwana, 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 pigwa. Huyo mama anatoka, huyo baba anatoka, huyo binti anatoka, huyo kijana anatoka. Wewe adui unayezuia asitoke, unayezuia asioe, unayezuia asiolewe, unayezuia asisome, unayezuia asiendelee mbele, unayezuia asipone, pigwa. Riba baba, riba baba, riba baba. Pigwa na radi ya Bwana, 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 pigwa. Umezuia asizae, umezuia asizae, umezuia asizae, umevuruga hata kalenda yake ya usichana na wanawake. Pigwa. Anatoka leo, anaenda kwenye hatima yake. Nauona moto wa Bwana hapa. Nauona moto wa Bwana. Nauona uponyaji. Unaponywa huo mgongo, unaponywa hicho kiuno, unaponywa hiyo miguu, unaponywa hilo tumbo, tumbo la uzazi, unaponywa, unaponywa, unaponywa. Unaponywa hicho kifua, unaponywa hicho kichwa, unaponywa huo moyo, unaponywa hiyo figo. Hey! Raba baba, damu yako inapokea uponyaji kwa damu ya Yesu, unaponywa. Inuka na watoto wako, usiwaache wabaki chini. Inuka na uzao wako, usiwaache wabaki chini. Neema ya Bwana juu yako, neema ya Bwana juu yako, mtu wa Mungu, neema ya Bwana juu yako. Ndio, Vuka mwezi wa 9 na ushuhuda, mtu wa Mungu. Vuka mwezi wa 9 na ushuhuda. Vuka mwezi wa 9 na ushuhuda. Vuka mwezi wa 9 na ushuhuda. Kabla hujaukanyaga mwezi wa 10, Mungu afanye kitu ndani ya mwezi wa 9. Mungu afanye kitu. Baba, Baba, Raba Baba, sika mayata. Mungu afanye kitu mwezi wa 9. Umesubiri sana huo muujiza. Umesubiri sana hiyo taarifa njema. Umesubiri sana huo uponyaji. Umesubiri sana huo mlango. Pokea ndani ya mwezi wa 9. Vuka na habari njema. Vuka na taarifa njema. Tuna Mungu aliye hai. Tumebeba watoto ndani yetu, watoto wa baraka, na tunapokea nguvu ya kuwazaa. Jiunganishe na sadaka yako ya bahasha. Na hii nayo tunaitolea madhabahuni leo. Jiunganishe nayo. Mbele zako. Sauti ya sadaka yangu haitanyamaza. Sauti ya sadaka za Habili haikunyamaza.
Ashera,
Rababababababos. Ribabababababos.
bahari, miungu ya kigeni
Ribabababababababos.
wameanguka.
Ribabababababos. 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 Ribabababababos.
Ashera, Dagoni,
Rikamamamo shanta.
Ashera
Wewe ni Mungu.
bahari,
Ukishatoa sadaka usiondoke. Nimalizie maombi ya sehemu ya mwisho. Rudi tu mahali pako ulipokuwa umeketi. Nimalizie maombi ya sehemu ya mwisho.
Wamevunjika, Mungu ni mmoja. Ashera Dagoni,
Dagoni ali miungu ya kigeni wame. Simama kwa miguu yako na maliza.
Wamevunjika, Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja.
Nisikilize mtu wa Mungu, fungua macho kidogo niangalie. Ni kweli ajali zipo, ni kweli mahangaiko yapo, ni kweli mauti ipo, lakini mimi na wewe tulioko hapa, tulioko hapa, tulioko hapa, tuombe neema ya Mungu tumalize mwaka kwa amani. Mimi na wewe tulioko hapa. Ni kweli mwisho wa mwaka vifo ni vingi, ajali ni nyingi, lakini mimi na wewe tunaomtegemea huyu Mungu na sadaka zetu ziko kwenye madhabahu yake, tuweke agano na Mungu wetu. Mungu atusaidie tuvuke salama. Wangapi wanasema tuombe mtumishi? Asante. Baba, nanyenyekea mbele ya madhabahu yako. Kanisa, mikono inua juu. Mtumishi wako na kanisa zima, tumefika tarehe 6 ya mwezi wa 9, sio kwa akili zetu, ni kwa rehema na neema. Kuna wenzetu wengi ambao tulianza nao Januari, leo hawapo. Baba, tunajiachilia tena madhabahuni pako. Naomba neema juu yangu na juu ya mkutano huu ambao Mungu umenipa kuhudumia jioni hii ya leo. Hata kama huyu kaja siku moja tu ni leo, Baba aondoke na hii neema. Tunakataa ajali, tunakataa ulemavu. Kila aliye na viungo vyake kamili jioni hii kwenye hii madhabahu, Baba amalize mwaka huu akiwa na viungo vyake kamili. Pasiwepo na operation yoyote itakayosababisha kuondolewa kiungo chochote cha mwili wake. Baba, Simama na kanisa lako, simama na watumishi wako. Tunaukamata mwezi wa 9 kwa imani na kuusogeza madhabahuni pako. Baba, tufunike kwa rehema na neema. Tunaukamata mwezi wa 10 kwa imani, tunausogeza madhabahuni pako. Baba, tuvushe mwezi wa 10 kwa rehema na neema. Tunaukamata mwezi wa 11 kwa imani, tunausogeza madhabahuni pako. Baba mwema, tuvushe mwezi wa 11 kwa rehema na neema. Tunausogeza mwezi wa 12 Baba 2024 mbele ya madhabahu yako, tunaukamata kwa imani. Baba, tuvushe mwezi wa 12 kwa rehema na neema, tukashangilie Januari ya 2025, mapambazuko mapya ya baraka zetu na maisha yetu. Baba, tupe kupokea katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na mkutano tuseme amina. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Sasa naomba ukae, giza limeshaingia.